Msikilizaji, hiki ni kipindi chetu cha mazingira hapa Baliti FM mita bendi 102.7. Kwa muda mrefu ukame umekuwa ni tatizo hasa kwa wafugaji maeneo haya. Huyu hapa Ramla Abdi Ahmed na ripoti hii aliyotuandalia ikiangazia changamoto za ukame katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
The pastoral areas of North Rift and northeastern part of Kenya continue to deteriorate because we know these are the areas that receive less rainfall during the normal long rainy season last year and now even in the short rainy season.
Ni sauti ya katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gullet alipokuwa akitoa onyo la kuwepo kwa janga la njaa hususan kaskazini mwa Kenya mwaka 2011.
We've also seen then early warning sounded by the Meteorological Department, and now that early warning is what we are seeing now. The long rains are likely to be also delayed until mid to late April is what was predicted. If that is true, then we clearly the signs are there.
Aidha, Gullet anaonya kwamba huenda hali ikawa sawa na mwaka huu ambao kaunti za Samburu, Garissa, Isiolo, Turkana na viunga vyake viligonga vichwa vya habari baada ya mamia ya wenyeji kuaga dunia na maelfu ya mifugo kufariki kutokana na makali ya ukame uliokuwepo.
Their condition is just unacceptable. As a nation that is 50 years of independence, we can't today be proud of ourselves with this current situation.
Vile vile, idara ya utabiri wa hali ya anga almaarufu Meteorological Department imeonya kwamba huenda ukame ukashuhudiwa tena mwaka huu kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Kwa miaka na mikaka sasa, kaunti ya Isiolo kaskazini mwa Kenya imeorodheshwa kuwa miongoni mwa maeneo kame nchini, huku wenyeji wakitegemea pakubwa ufugaji wa mifugo kama kitega uchumi. Hata hivyo, ufugaji huu umekuwa ukikumbwa na changamoto si haba, ikiwemo ukame ambao huangamiza maelfu ya mifugo na hivyo kuwaacha wenyeji wakitegemea vyakula vya misaada.
Hata kwanza sisi hatutaki mambo ya relief, tunataka mambo ya maji, tulime. Relief ipotee, relief ndio inaharibu watu.
Baadhi ya wenyeji wameamua kubadili hali hii na kuanzisha ukulima wa mazao kama vile vitunguu, mboga, maharagwe, viazi na hata mahindi. Habiba Dida ni mkazi wa kijiji cha Kina, kaunti ya Isiolo, ambaye tunafahamishwa kwamba amekuwa kielezo chema kwa wenyeji kutokana na juhudi zake za ukulima.
Kama mimi bana lima hii, kikula hiyo mahindi hiyo, ikikula hiyo ng'ombe, watoto yangu tasoma. Tunaambia kila mtu aamke kwa singizi.
Habiba anawashauri wenyeji hususan wanawake kukumbatia ukulima kinyume na kutilia mkazo ufugaji wa mifugo ambayo anasema itaangamia iwapo eneo la kaskazini mwa Kenya litakumbwa na ukame tena.
Ikapanda pande hii marawe na ikapanda pande hiyo mahindi. Marawe mimi natoa hapa gunia 12 ya kilo 100.
Aidha, serikali ya kaunti imeonekana kuingilia kati suala hili na sasa ina mipango ya kuanzisha kutoa mafunzo ya ukulima kwa wenyeji wa kaunti ya Isiolo, licha ya jamii zinazoishi eneo hili kufahamika pakubwa kuwa jamii za ufugaji. Godana Goyo ni gavana wa Isiolo.
I'm glad that government is now focusing on these so-called arid lands. We have about 15 billion that is going to be invested in agriculture, and much of this money would come to arid region.
Aidha, gavana huyu anasema ni kinaya kikubwa kwa eneo kama vile Garbatula kukumbwa na ukame, ilhali neno Garba ni neno la Kiborana lenye maana ya maji mengi.
Garbatula, Garba is a Boran word which actually means water, a lot of water. So there's water everywhere. And we have only lacked mechanisms to be able to fully and effectively exploit these waters for agriculture.
Aidha, usimamizi wa kaunti ya Isiolo umeahidi kuwekeza pakubwa katika miradi ya unyunyuzaji mashamba maji pamoja na elimu kuhusu umuhimu wa kutumia mbinu mbadala kujikimu kimaisha.
We want to invest in stormwater management because we have a lot of water during rains and floods take place. When we harvest that water and store and use it for irrigation, definitely will solve the problem of water. We also want to invest in groundwater, drilling of boreholes, so that we can also supplement the river and the dams that we are going to construct.
In terms of harvesting of water.
Wenyeji kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Isiolo kuendelea kuhamasisha wenyeji kutotegemea vyakula vya misaada na badala yake kuanza ukulima. Ni matumaini yetu kwamba mwaka huu mambo yatakuwa tofauti ikilinganishwa na miaka ya awali.
Na tunataka tusindikizwe mpaka mvua itakapopatikana.
Langu jina ni Ramla Abdi Ahmed. Ma'asalam.
Msikilizaji, huyo amekuwa ripota wetu Ramla Abdi Ahmed na jarida hili kuhusu ukame. Shukrani kwa usimamizi wa Baliti, hasa mwelekezi wa vipindi Nyang'ori Ohenjo kwa makala hayo ambayo ni ya kuelimisha. Ungana nasi tuzungumzie maswala ambayo yanaibuka kutokana na jarida hili.